Ndugu mpenzi mtazamaji wa Toss Media, karibu sana katika kipindi hiki kipya kabisa ambacho kinaitwa The Real Talk with Baraka Tossy. Na leo nipo na mgeni wangu Pastor Daniel Ikwabe. Na leo tuko katika mada tata kabisa ambayo inawasumbua vijana wengi lakini pia na watu wengine kwa ujumla. Mada ambayo inaitwa pornography. Je, Biblia inasema nini juu ya pornography? Kwanza nianze, Pastor Ikwabe, pornography ni nini?
PORNOGRAPHY tukiangalia ni terminology ya Kiingereza inayotuambia kwamba pornography, lakini tunapoitazama katika lugha ya kwetu ni picha za utupu. Picha za utupu. Na picha hizi za utupu naweza nikazigawa katika makundi mawili. Kundi la kwanza ni picha zile za mnato, lakini kundi la pili ni picha ambazo zinacheza, zile ambazo maarufu tunasema video, Yani, naweza nikasema katika muktadha huo.
Asante sana Pastor Ikwabe. Na ndugu mpenzi mtazamaji, nadhani kwa ufupi kidogo umeshaelewa tunaongelea nini. Sasa tuje katika mada nzima kwamba Biblia inasema nini kuhusu pornography. Je, Ukristo unasema nini kuhusu pornography? Karibu sana katika hiyo mada ndefu kabisa. Karibu.
Okay, asante sana. Kama ambavyo tumesema kwamba hizi ni picha za utupu, tunaweza tukashawishika tena kusema kwamba ni picha za ngono. Picha za ngono na Ukristo unasemaje ama Biblia inasemaje juu ya mambo kama haya? Kwanza ukijaribu kuangalia haya mambo yameshika sana kasi katika ulimwengu wetu wa leo. Lakini hii haina maana ya kwamba yameanza leo. Haya yamekuwepo tangu zamani.
Pastor, unataka kuniambia kwamba hata kipindi hicho cha zamani kabisa kulikuwa na pornography?
Mambo kama haya ni zilipendwa. Teknolojia tunaiona leo sasa kwamba imekuwa, mtu anaweza kumiliki simu mtu yeyote, mtu anaweza akawa na kompyuta yake mpakato, akawa na uwezo, akawa na access ya kuweza kupata vitu kama hivi. Na maana yake ni kwamba havikuanza leo. Hatuwezi kusema kwamba teknolojia hii imeanza mwaka 2022 leo, imekuwepo miaka ya nyuma. Kwa hiyo tayari ni muda mrefu mambo haya yamekuwepo. Sasa tuangalie, je, Biblia inasemaje juu ya haya? Mungu anasemaje juu ya haya? Mwisho wa yote tukijaribu kufanya majumuisho, haya yote yanatupeleka katika habari ya nini? Ya ngono haramu ambayo Biblia inaita uzinifu. Kwa sasa tunapojaribu kuangalia katika Biblia, ukisoma katika kitabu cha Mithali sura ile ya 6 na aya ya 27 na 28 inasema, je, mtu aweza kuua moto kifuani pake na nguo zake zisiteketezwe? Mstari wa 28 anasema, je, mtu aweza kukanyaga makaa ya mawe, makaa ya moto na nyayo zake zisiungue? Kwamba mtu anaweza akaweka makaa ya moto katika nini? Katika kifua chake na asiungue, asiteketee. Anaendelea mstari unaofuata anasema, je, mtu aweza kukanyaga nini? Moto alafu asifanye nini? Asiungue. Ni kitu ambacho hakiwezekani. Sasa tunaporudi katika mtazamo huu wa picha za utupu ama pornography, ni picha ambazo zinatazamwa, ya kwamba kama mtu anatazama hawezi kuishia katika kufanya nini? Katika kutazama. Maana yake ni kwamba atatazama, mwisho wa yote ataingia katika habari ya utendaji, na yeye ataingia katika mkumbo huo, aanze kufanya nini? Kufanya. Haishi kutazama tu, mwisho wa yote anaingia katika vitendo vya kufanya ngono. Sasa katika mwelekeo huo tunaweza tukaona ya kwamba picha za ngono hazikubaliki. Biblia hazikubali, Mungu hazikubali, maana zinaleta madhara kwa mwanadamu. Miongoni mwa madhara ambayo yanatokana na utazamaji wa picha za ngono ama picha za utupu ni msongo. Unapotazama picha hizi zinakuletea msongo katika akili yako. Zinawezaje kukuletea msongo? Unapotazama inafika hatua ubongo wako unataka kuingia katika vitendo. Kwa hiyo unakuwa ni msongo ndani ya akili zako, unaanza kuhangaika ya kwamba niingie katika hili ama nisiingie. Tayari inakuwa ni shida kwako. Hayo ni madhara namba 1. Lakini namba 2 ni kuingia katika zinaa. Ubongo ulivyo, ukiwa na mazoea ya kufanya, ya kutazama, ama kusikiliza mambo fulani, inafika hatua ubongo unakubali, unasema hii ni sehemu katika maisha yako, na wewe unafanya na wewe unatenda. Kwa hiyo itafika hatua na wewe unatoka katika ile stage ya kutazama, unaingia katika hatua ya kufanya nini? Ya kufanya vile vitendo vyenyewe. Kwa hiyo hayo ni madhara mengine ya kutazama picha za nini? Za utupu ama picha za ngono. Lakini namba tatu, hii ni kusababisha matatizo katika tendo, katika wanandoa. Inaleta shida kwa wanandoa kwamba kama mtu amezoelea kutazama picha hizi, hisia zake hazipo kwa mwenzi wake, zinahama kwenda kwa wale watu ambao wanawatazama. Kwa mfano, mtu anayetazama picha hizi anaona watu ambao wana mashepo fulani. Kama ni mwanaume anaona wanawake ambao wana maumbile makubwa, pengine ya makalio, ya hips hizi. Kwa hiyo anapokuja kwa mke wake, mke wake ambaye hana maumbile hayo, hiyo habari ya tendo la ndoa kwake haipo, inaenda wapi? Kwa wale watu. Kama ni mwanamke amezoea kuona maumbile ya wanaume ambayo ni makubwa, anapoangalia ya mwenzi wake anaona hayaendani na yale ambayo ameyazoea. Kwa hiyo inaleta shida tayari katika nini? Katika ndoa. Kwa hiyo picha hizi za ngono zinaleta athari mpaka kwa wanandoa. Kuna mwanandoa ambaye hawezi akafanya tendo la ndoa ni mpaka atazame picha hizi. Kwa hiyo manake zimeishaleta athari kubwa kwa nani? Kwa huyu mwenzi ama kwa mwanandoa mmoja, mwanamke ama mwanamke. Kwa hiyo tayari inaleta shida katika ndoa. Lakini ukiangalia sosi ni wapi? Ni kutazama. Lakini madhara mengine, unaathirika kisaikolojia. Yako madhara ya kisaikolojia ambayo mtu anayapata. Unakuwa tayari wewe ni mraibu, unakuwa ni mgonjwa. Maana huwezi kuona hayo, huwezi kulala. Kuna mtu asipotazama hawezi kulala, ni mpaka atazame ndipo afanye nini? Aweze kulala. Lakini jambo jingine ambalo limewaathiri vijana wengi na limepelekea shida hata katika ndoa nyingi ni punyeto, kujichua. Vijana wengi ambao wamekuwa wakitazama haya hawaishii kutazama tu, wameingia katika punyeto. Na hii punyeto, kuna watu walidhani ya kwamba akifanya punyeto ameokoka. Hajaokoka. Yaani wewe mpiga punyeto na mzinzi, hali yenu ni hii ni moja. Maana huyu anayepiga punyeto, anayejichua na rafiki yangu, ngoja nikwambie na mtazamaji, ni kwamba punyeto haifanywi na wanaume tu. Siku hizi wanafanya hadi wanawake, ile ambayo wanaita usagaji. Maana anafanya mwanamke na nani? Na mwanamke. Kuna wengine wanatumia zana. Sasa hivi shetani ni mbunifu, kila siku anazalisha zana ambazo watu wanaweza wakatumia kuendelea kufanya habari hii ya ngono ambayo sio halali. Kwa hiyo wanawake wanafanya na wanaume wanafanya nini? Wanafanya punyeto hiyo. Kwa hiyo punyeto hii inaleta athari kwa huyu ambaye anaifanya, kwa mwanamke na kwa mwanaume. Mwanaume anajichua. Wataalamu wa sayansi wanaweza wakatuambia vizuri namna ambavyo mtu anapata athari anapojichua, especially mwanaume, hata mwanamke pia. Kwa hiyo unaona ya kwamba inaleta shida, inawaingiza katika shida hiyo. Yamuingiza mwanaume huko, yamuingiza mwanamke huko. Hata anapoingia katika ndoa inakuwa ni shida, maana alizoea kujichua na ngozi ngumu. Sasa wanapokutana mwanaume na mwanamke, hakutani na ule msuguano ambao alikuwa anaupata kutoka katika viungo vyake yeye mwenyewe. Kwa hiyo anapofika kule, hiyo habari haipo. Kwa hiyo inakuwa ni shida. Kwa hiyo kwa wakati mwingine tunaweza kuzungumza kwa ndani katika mambo hayo, lakini niende kwa haraka. Anasema inaleta shida ya kupoteza kumbukumbu. Kumbukumbu zinaweza kupotea. Kuweka rekodi vizuri, hawezi kuweka rekodi vizuri. Na hayo ni pamoja na madhara ya kuangalia TV kwa muda mrefu. Ni mambo ambayo yanakaribiana. Kwa hiyo hili nalo linaweza kuchangia kuondoa kumbukumbu, kupunguza uwezo wa kutunza vitu katika ubongo wa mwanadamu. Pamoja na hayo, jambo jingine ambalo linaweza kusababishwa na haya ni kukosa usingizi. Hii inaweza kupelekea kukosa usingizi. Inawezaje kusababisha kukosa usingizi? Kwa sababu ili uweze aweze kulala huyu mtu ni mpaka atazame mambo yale. Kama hajatazama, maana yake hawezi kulala, anabaki kuyawaza. Muda mwingi anatumia kuyatazama hayo na kuyafikiri hayo. Asipoyatazama hawezi kupata usingizi. Kwa hiyo tunaona hii ni athari pia ambayo watu wengi leo wanayo. Lakini jambo jingine katika hilo ni kutokujali mambo. Hawezi kujali ratiba zake, hawezi kujali mambo ya msingi. Anakuwa kana kwamba ana kiu ile ambayo wale watumiaji wa madawa ya kulevya tunasema arosto.
Anakuwa na kiu ya kutaka kufanya lile jambo, kuona ili hali yake iweze kufanya nini? Kukaa sawa sawa. Huu ni uraibu, ni ugonjwa ambao watu wanahitaji waonane na wataalamu wa saikolojia wawasaidie ili waweze kuweza kutoka huko. Tutaangalia pia unawezaje kutoka katika mambo hayo. Lakini jambo jingine, madhara mengine ni kukosa hamu ya tendo la ndoa. Kama mtu anatazama hivyo, anatosheka kutazama, anaishia tu huko, anaona ametoshelezwa na hamu yake, kiu yake, shauku ya kuwa na mwenzi wake. Maana hii inazungumza juu ya wanandoa, sizungumzi juu ya watu ambao hawako katika ndoa. Kwa hiyo hamu ya kukutana na mke wake haipo, ama mume wake haipo, maana tayari ametazama vitu vile ambavyo vinashibisha nafsi yake. Yako madhara mengi, naomba kwa leo tuishie hapo. Sasa huyu mtu ambaye ameathirika kiasi hiki anawezaje kujinasua kutoka katika mambo hayo? Namba moja.
Labda kabla haujasema hivyo Pastor, niseme kwamba mtu huyu ameloa katika dhambi hiyo na anajiona kabisa hauwezi kabisa kukubalika mbele za Mungu. Unapotujibu kwamba anawezaje kutoka huko, natamani kama ukishirikisha na hilo swala kwamba uhusiano wake kwa Mungu anauwezaje tena kuujenga.
Okay, asante sana. Kwa hiyo sasa huyu mtu ambaye amelowea katika mambo hayo anawezaje kujinasua kutoka huko? Jambo la kwanza, anatakiwa awe mtu wa mazoezi. Yaani adhamilie, aumie kwa kile ambacho anakifanya. Akiumia adhamilie kutoka huko. Maana kama hajadhamilia, hata tukimpa elimu haimsaidii, mpaka adhamilie yeye mwenyewe kuondoka huko. Kwa hiyo akidhamilia, jambo la kwanza ambalo anaweza kulifanya ni mazoezi, ni kudhamilia kuwa mtu wa mazoezi. Sasa akiwa mtu wa mazoezi, mazoezi yanaweza kumsaidiaje? Unapofanya mazoezi manake una concentrate na mazoezi yako, unajikita katika kufanya nini? Mazoezi. Unatumia muda mwingi kufanya nini? Mazoezi. Kwa hiyo unapotumia muda wako kufanya mazoezi, ule muda ambao ungekuwa busy na simu yako, ungekuwa busy na kompyuta yako, unauweka pembeni, unautumia katika nini? Mazoezi. Hiyo ni njia namba moja. Lakini njia namba mbili ni kufanya kazi kwa bidii, tena kwa muda mrefu. Kuna watu wale ambao ni wavivu. Kama wewe ni mvivu, kujinasua itakuwa ngumu. Lazima udhamirie, uwe na muda mwingi wa kufanya kazi za uzalishaji mali. Kama utakuwa na muda mwingi wa kufanya kazi, maana yake umeshapunguza ule muda wa kukaa na kuangalia picha za utupu. Lakini njia nyingine ambayo pia inaweza kukusaidia ni kukaa muda mrefu na marafiki zako. Marafiki wale ambao ni wazuri, sio wale marafiki wabaya, maana wako marafiki wengine ambao ni wabaya. Usikae na marafiki wale ambao wanatazama picha hizo, marafiki ambao hawatazami picha hizo, ambao mnaweza mkakaa pamoja mkajadili mambo ya maendeleo, lakini pia mkajifunza neno la Mungu. Hiyo ni njia ambayo itakusaidia. Lakini mwisho wa yote ni kumwomba Mungu. Ukisoma kitabu cha Isaya 1 mstari wa 18, anasema haya, njoni tusemezane, asema Bwana, dhambi zenu zijapokuwa nyekundu kama damu, zitakuwa nyeupe kama nini? Theluji. Zitakuwa nyeupe kama sufu, nyeupe kama pamba. Yaani ukikutana na pamba ambayo imechambuliwa na mkulima wa pamba, utakuta ni pamba ambayo ni safi. Na kama huelewi, hebu nenda hospitali pale ukapate pamba wakati unasafisha, kama umeumia unasafisha pamba nyeupe namna ile. Ndivyo dhambi zako zinavyokuwa. Kwa hiyo mtu ambaye amekuwa na uraibu huu wa kutazama picha za utupu, picha za ngono, bado hajafungiwa mlango wa rehema kutoka kwa Yesu Kristo. Yesu anakujali. Yesu anatamani utoke huko. Kwa hiyo anahitaji umwamini, anahitaji umweleze ya kwamba hii kiu nilionayo ya kutazama siwezi kujishibisha na maji ya kwangu mimi mwenyewe kuiondoa kiu hiyo. Ni mpaka wewe Mungu Yesu Kristo uingilie kati uninasue. Kwa hiyo ambaye ni mtazamaji, ni mfuatiliaji wa vitu kama hivi, bado hajafungiwa Nafasi. Usije ukajikinai wewe mwenyewe ukasema basi mimi ni wa kupotea. La hasha, Mungu anakujali. Mungu anatamani utoke huko ili ubaki katika upande wake. Maana yeye mwenyewe anasema ya kwamba sisi ni ukuhani wa nini? Wa kifalme, taifa nini? Takatifu, watu wa milki ya nani? Ya Mungu. Sisi ni watu wake. Kwa hiyo mtu yeyote mwenye dhambi yoyote, Mungu bado anamjali. Damu ya Kristo ipo kwa ajili yake.
Asante sana Pastor Ikwabe. Barikiwa sana.
Mungu akubariki pia.
Ndugu mpenzi mtazamaji, naamini kabisa kama ulikuwa pamoja nasi, ulikuwa makini kutusikiliza, kumsikiliza Pastor Ikwabe, umetoka na kitu kikubwa sana. Naamini kwa ndugu yule mtazamaji ambaye alikuwa katika hali hiyo au alikuwa anatamani kuanza hayo mambo, atatoka haraka sana. Na pastor amesema kabisa kwamba Mungu hajaacha hata asikusamehe. Karibu ungana nasi katika vipindi hivi na hakika utabarikiwa. Hivi vipindi vitakuwa vikija kwako kila wiki siku ya Jumatano. Hakikisha una subscribe, una like na unashiriki na wengine ili waweze kubarikiwa na mbaraka huu. Mimi ni Baraka Tossy, mtangazaji wako, na nilikuwa naye Pastor Daniel Ikwabe. Mpaka wakati mwingine. Bye.